Kwaya ya Glorious Melody imebeba waimbaji wenye umri tofauti. Kuna watoto wadogo, wakati na hata wa makamu. Na miongoni mwao waimbaji ni dada yangu Elvida Lamek Abura. Sio wa umri sana, lakini ni miongoni mwa waimbaji ambaye ananifurahisha sana kwa namna anavyojitolea katika kipindi hiki, lakini bado anautoa muda wake yeye na familia yake katika kumwabudu Mungu kupitia njia ya nyimbo. Dada Elvida, kuna wimbo mmoja kati ya nyimbo nyingi zinazoimbwa na Glorious Melody. Mara kwa mara tukiuimba ule wimbo huwa ninakuona uko kimya, na hata leo nilitegemea kwamba ningekuona ukiuimba mpaka ukaumaliza, kwa sababu ni tunapeleka ujumbe kwa watu wengine, lakini bado hata leo ulishindwa kuimba wimbo ukaukamilisha. Hebu niambie, kulikoni katika huu wimbo?
Miongoni mwa nyimbo zote tulizonazo katika kwaya yetu, kuna wimbo ambao huwa ukianza tu kuimbwa na tafakari maisha yangu jinsi yalivyo. Unajua wanadamu tumejisahaulisha, tunajisahaulisha mara kwa mara kwa sababu tunaona kwamba dhambi zetu tunazitenda alafu bado tupo tunaishi mpaka siku ile Mungu atakapoamua hukumu yake. Huu wimbo unanigusa kwa kiasi fulani kwa sababu mimi ni mwanadamu ambaye kila wakati najitahidi nitende mema, lakini najikuta nimeingia, nimerudia zile zile dhambi ambazo tunatakiwa tuziache. Na hata kuna mara nilimuuliza mwalimu kwa nini huu wimbo uko hivi, lakini sijawahi kupata majibu. Nikiuimba huu wimbo na tafakari, na wakati mwingine beti la tatu huwa siimbi na nyamaza, kwa sababu ni wimbo ambao unanishtaki direct kwamba mimi ni mdhambi, natakiwa nifanye nini, ila napata faraja katika korasi yake. Je, hatujui kwamba wema wa Bwana Yesu upo kwa ajili yetu? Kwa kweli Yesu anatupenda. Ndio maana huu wimbo kila wakati nikiuimba natamani wakati mwingine ninyamaze nikitafakari dhambi zangu.
Kwa sababu hukumu juu ya tendo ovu Mungu haitekelezi mara. Mioyo ya wanadamu hujawa na kiburi cha kutojali neno la Mungu. Je, hatujui kwamba wema wa Bwana Yesu watuvuta tupate kutubu? Maana Mungu hapendi mmoja apotee, bali wote tufikie toba.
Siku yaja ambayo tutatoa hesabu ya mawazo na matendo yetu, ndipo tutatambua, laiti tungejua, tungejisalimisha